Na mimi nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba leo ametuwezesha halmashauri ya manispaa imepitisha bajeti ambayo inaenda kutekelezwa kwa mwaka 2025 2026. Lakini nichukue nafasi hii kuwapongeza sana viongozi wote wa manispaa. Lakini kipekee nimpongeze mkurugenzi kwa kazi nzuri anayoifanya katika manispaa hii. Mimi nafikiri huu ni mwaka wangu wa pili nikiingia kwenye vikao hivi vya baraza la madiwani. Nilipoanza kuingia kwenye vikao vya baraza la madiwani, ukiangalia mapato ya halmashauri, tulikuwa tukifika kupitisha bajeti mwezi huu wa kwanza, wa pili, tunakuwa tumekusanya kwenye asilimia 30 mpaka 32. Lakini nilivyoangalia kwenye kabrasha mpaka sasa hivi imeshafika asilimia 62. Hongereni sana. Hii inaonyesha ni jinsi gani viongozi wako makini, mkurugenzi anasimamia vizuri pamoja na timu yake. Hongereni sana. Lakini lingine, swala la miradi ya maendeleo, kama alivyosema mwenyekiti, sisi Chama cha Mapinduzi ambao ndio wenye ilani tumeridhishwa na utekelezaji wa ilani, jinsi manispaa mnavyotekeleza ilani ya uchaguzi. Hongereni sana. Mfano, ukija kwenye soko la Mbuyuni, ni mradi ambao hatukutegemea kwamba ungeisha kwa haraka hivyo, lakini sasa hivi ukiangalia pale kwenye ile soko kila mmoja anapiga saluti. Mkurugenzi, hongera sana mdogo wangu na Mheshimiwa Meya pamoja na timu yako. Lakini ukiangalia kwenye swala la mikakati mlioiweka, mmesema mna mpango wa kujenga hotel nani ukumbi, lakini vibanda vya ghorofa, na pale sokoni mna mpango wa kuweka vibanda vya biashara. Hiyo ni mikakati mizuri ambayo inaonyesha jinsi ambavyo mmejipanga vizuri kuhakikisha kwamba mnatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kukuteua mkurugenzi na kukuleta manispaa, maana kwa kweli manispaa inaonyesha uhai. Kazi kubwa unayoifanya ni kazi ya kuigwa. Hongera sana. Sisi kama kamati ya siasa ya wilaya tuliona kwamba kwa kazi nzuri unayoifanya leo tukupongeze, tukupe hata mkono tu wa shukrani kwa kazi nzuri, ili tukutie moyo uendelee kufanya kazi vizuri zaidi. Naomba kamati ya siasa mje hapa wakiongozwa na mwenezi wa wilaya, lakini pia mje na ile zawadi ambayo tumemwandalia mkurugenzi pamoja na management yake.
Safi sana.
Nina imani kwamba ukiendelea kufanya kazi hivi, Mwenyezi Mungu ataendelea kukubariki, lakini na sisi tutaendelea kukusemea zaidi na zaidi, kwa sababu kwa kweli unatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ipasavyo.